Hiki. Ikiwezekana tutoe tamshi kukumbusha serikali yetu ya Tanzania juu ya umuhimu wa kutumia lugha ya Kiswahili kwa kufundishia. Sasa hivi nchi nyingi za Afrika, ukiangalia South Africa sasa wameanza kwenye curriculum zao, Zambia na nchi mbalimbali sasa duniani, sio Tanzania, Kenya na wapi. Ukiingia kwenye chuo kikuu, tukumbuke katika nchi zetu za Afrika, mimi nafikiri labda zile nchi zinazotumia Kiarabu hakuna inayotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, na hivyo kwamba ni kitu muhimu tusikichukue rahisi, na kama ulivyosema, kama tunataka biashara hii inaweza kuchukua nusu saa uone jinsi Kiswahili kinavyoweza kuletea nchi mali. Walimu sasa hivi wanatakiwa kwenda South Africa, walimu wanatakiwa kila mahali duniani sasa wanatakiwa kufundisha Kiswahili, na kuna mambo mbalimbali ambayo ni muhimu Kiswahili kwa wale ambao ni wanazungumza hasa lugha za Kibantu, ndio njia tu watakaweza kuelewa katika mambo ya teknolojia. Kwa hiyo natumaini kama kutakuwa na nafasi ya kutoa maelezo zaidi, kuna sababu. Actually mimi mwenyewe nimeshaandika kitabu, tuliandika kitabu kwenye miaka 85 ya teknolojia za hisabati, ni kamusi ambayo kama ingawa tulikitoa na Oxford walikichapisha, lakini kwa sababu ile ya watu wanapenda Kiingereza na Kiingereza, lakini ni kwamba tukumbuke kutumia lugha ya kigeni ndio tunaita neocolonialism, yaani ndio bado ule ukoloni unaendelea kwa sababu ya kutumia hizi lugha za kigeni. Kwa hiyo kama kutakuwa na nafasi zaidi, nitapenda kueleza zaidi juu ya jambo hilo, lakini ni jambo la muhimu tutoe tamshi kwenye chama hiki ili serikali zetu ziweze kulichukulia serious. Asante.